Diamond, unanyea almasi, unanyea dhahabu, unanyea minerals. Huo ndio ujanja mkubwa sisi ambao tunao. Kisha twarudi kwa manhaji waliotuwekea Mayahudi na nafasi zao, kuona kwamba tumejaliwa sisi kwa maskini. Inna Allaha yarzuqu man yashau, Mungu humpa mtakaye. Twarudi kisha tuseme kwamba Mungu akutupa, Mungu akupeni ardhi kashakutandikia na minerals tele ndani, bahari kashaifurisha masamaki kibao, bahari wameimaliza, wanakwenda na meli zao kule, wanasomba kusomba tena ala ilmin, sio mimi na wewe. Mimi na wewe utatoka hapa na mtumbwi wako, unajua mtumbwi? Mtumbwi ule na kasia, chwa chwa chwa, watia kasia, piga kasia, piga kasia, piga kasia, mpaka utafika kule utakapofika. Kibega kinakuuma kwa kupiga kasia. Chukua nanga, warusha chini, mtumbwi untulia. Wachukua mshipi, waurusha. Pale uliporusha mshipi, mawe matupu. Wewe una blue tu, huoni kitu. Unazuia mshipi. Wazuia mshipi. Maji yaisha bwana. Time zimekwisha, jioni sasa. Wavuta mshipi wako, hauna kitu, warudi nyumbani. Mvipi mume wangu? Au mvipi jirani? Au mvipi fulani? Ndio hivyo bwana, riziki Mwenyezi Mungu leo hakunijalia. Mwenyezi Mungu hakunijalia, hakujalii mpaka kiyama. Mungu hakunijalia bwana. Nimetoka, nimejitahidi, nimekwenda mpaka kule, nimerusha mshipi, nimefanyaje? Na chambo cha dome kizuri cha ngisi, si vitu gani, lakini do riziki, hakuna riziki. Wenzetu hawajatoka. Wallahi nimeyashuhudia kijiji cha Ngomeni. Kule Malindi kuna kijiji mbele cha Ngomeni. Kuna mzungu aonekana aunda boti. Tengeneza boti, aliunda. Fiber hizi siku hizi ni fiber. Tengeneza fiber. Sasa wavuvi wale jamaa zetu wamshangaa. Wewe uunda dude lote hili? Maana atengeneza boti kubwa. Waliunda dude lote hili? Waenda wapi? Upepo huu, masamaki hakuna. Sisi kila siku tutakuumia. Ambia wacha tu samaki taleta mimi. Taleta samaki mimi. Aliunda, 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 aliunda mpaka likawa liko sawa. Likiwa liko sawa, akiliteremsha siku ya pili huyo ametoka. Basi ameenda baharini siku mbili. Alilala kule siku mbili. Siku ya tatu akija ana tani 10. Tani 10 za samaki. Siku mbili ameenda kule, akija hivi tani 10 za samaki. Samaki wenyewe wanaitwa midunji. Ndio mwanzo samaki yao kuonekana kule, wakiitwa midunji. Basi siku ya pili wakitoka Wapemba nao kuwafuata. Kule kwetu Wapemba wengi wanakwenda baharini. Akitoka tu Wapemba nao kuwafuata nyuma, mpaka wakaona ile sehemu wanaovua na wao wakaanza kuvua, basi wakawa wanakuja sana wale samaki. Ni nini? Kabla hajaenda aunda boti, kabla hajaunda boti ashaingia kwa kompyuta, ashafanya search baharini West Bank, maanake zile imbo zenye wenyewe waziita benki. Kuna North Bank, West Bank, sio South Bank. Ashaona kwamba West Bank kule samaki wapo, na samaki walioko ni samaki kadhaa, mpaka idadi ya samaki walioko pale. Pale kuna samaki milioni 100, pale kuna samaki ukubwa wake size kadhaa. Hajatoka, hajaunda boti, ashawaona. Nani aliambiwa asome kama sisi? Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, ni sisi. Ilmu ilikuwa tuimiliki sisi, si mtu mwingine. Ashawaona wale West Bank, akaunda boti, akamaliza, akatafuta vifaa vyake kama nyavu, kama vitu gani, akamaliza. Huyo atoka ajua anaenda wapi. Sio wewe unatoka kipofu, hujui uenda wapi. Unakwenda kurusha mshipi mawe.
Alafu ukirudi hivi Mungu hajakupa. Mungu akupe nini? Wale samaki umewatengeneza wewe, umeumba wewe, bahari umeitengeneza wewe. Walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliwaumbia vitu vyote. Amewaumbia nyinyi, ni vyenu. Sasa wewe mwenyewe kuvichukua, unao uwezo kuvichukua, unayo ilmu kuvichukua, ama huna ilmu? Na kama huna ilmu ni makosa yako, hakuna kutojaliwa kutosoma. Mimi sikujaliwa kusoma, hamna. Fulani amejaliwa kupata ilmu, hakuna. Hakuna masala ya jahala hizo. Hakuna jahala ya uzembe katika Uislamu, hakuna. Ndio nikasema tuamkeni. Tulipofika kama individually, personal, mtu kama mtu tushafeli, uwezi. Wewe kama wewe ukitaka kutoka uwezi kutoka. Mimi kama mimi nikitaka kutajirika siwezi kutajirika, ngumu. Lakini guidelines kwenye Qur'ani ziko. Ziko guidelines. Tukizifuata sisi, wallahi msikiti huu sisi ndani ya miaka miwili twabadilika. Wewe hapo ulipo si hivyo unabadilika baada ya miaka miwili na si wewe hivyo. Wallahi wa rabbil ma'bud. Na tutaelezea inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Mtihani shekhe, hata fasiri kwetu sisi ni mtihani. Inna ad-dina, tutafasiriwa hakika ya dini. Hujafasiri dini ni neno la Kiarabu. Inna hakika, hapo umefasiri. Inna Kiarabu, hakika Kiswahili ni sawa. Ad-dina dini, hujafasiri, umetoa tu alif na shedde. Alif lam umezitoa na ile shedde ukatoa ukasema dini. Lakini hujafasiri, hujatupa fasiri ya neno ad-din. Al-Islam, Uislamu hujatupa. Bado ni msamiati wa Kiarabu. Inna ad-dina, hakika mfumo wa maisha, inda Allahi, unaokubalika mbele ya Allah, juu ya mgongo wa ardhi tunaoishi hapa, kaburini na kufufuliwa. Al-Islam ni mfumo unaosema no stress. Unajua tukisema no stress, mi Mkenya mara nyingine kizunguzungu. No stress, tuelewana? Hakika mfumo unaokubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya mgongo wa ardhi, kaburini, yaumul mahshar, ni ule mfumo unaosema no stress, hakuna tatizo, hakuna dhiki, hakuna mawazo. Nyinyi mwajua kwamba magonjwa mengi sana yanaletwa na stress. Mwajua hilo? Chanzo cha magonjwa mengi sana stress zaua. Stress zaua. Hivi Mungu ametuletea mitume 124,000 kuja kututengenezea barabara ama kuja kutuundia stress? Inna dina, hakika mfumo wa maisha unaokubalika juu ya mgongo wa ardhi, kaburini, kesho siku ya kiyama, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, al-Islam. Islam ni utulivu, Islam ni sakina. Al-aqlu salim, Waarabu wanasema fil jismi salim, akili iliyotulia, akili ambayo imetulia kabisa, fil jismi salim, ipo kwenye kiwiliwili kilichotulia. Wallahi wewe ukasabibu tu kidole, unajua kusabibu inafanya kama mdudu kidole vile, inakuwa inauma sana kidudu kina kidole, yani ukaumwa na au ukajipiga na nyundo kile kidole ba ukucha ukatoka, utalala wewe? Akili yako itatulia wewe? Al-aqlu salim fil jismi as-salim, akili iliyotulia ipo kwenye kiwiliwili kilichotulia. Vipi kiwiliwili chako kina njaa, kitatulia vipi?
Vipi kiwiliwili chako chadaiwa fees, kesho kutwa shule zafunguliwa, shule zimefungwa, una deni lililopita hujalimaliza, Viswahili vimekwenda pale mistari na nini, haya wamekuachilia, ndio mtihani, shule zishafungwa, zafunguliwa, deni lililopita hujalipa na huna, na ndio zafunguliwa tena, tamu nyingine yaanza. Utatulia wewe? Hakuna Uislamu hapo. Inna dina inda Allahi alislam, ni Uislamu. Tunapita haraka haraka, maana muda naona hauturuhusu tena. Kwa hivyo tukubalianeni ya kwamba ni makosa kama Muislamu kuishi kwa dhiki. Wallahi huenda hesabu zingine kule mbinguni baada siku ya kiyama ukafaulu. Umeswali, mmeswali, umefunga, mmefunga, umefanyaje, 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 umefanyaje. Lakini suala la dhiki zako ikawa ndio dhambi zako, suala la matatizo yako, suala la ufukara wako ikawa ndio suala litakukota kwa Mwenyezi Mungu mpaka likutie kwenye adhabu. Kada alfaqru an yakuna kufra, umekurubia ule ufukara, umekurubia kuwa ukafiri. Alimamu Ali asema, lau ufukara una maumbile wajitokeza kama mtu au kama mnyama, basi ningeutandika kwa ile dhilfikari yangu mpaka nikaumaliza ufukara. Sasa kwa haraka haraka, kwa sababu muda uturuhusu na tunataka kuingia kwenye solution, lakini kitu cha kwanza nataka tuelewe na tufungue mabongo yetu kwamba ni makosa kuishi kwa dhiki. Aidha swala hili litaeleweka leo au halieleweki, tutapanga tena muda ili tuzidi kulichambua, lakini ni makosa kuishi katika hali ya dhiki juu ya mgongo wa ardhi. Ni makosa. Mwanadamu hakuumbiwa aje hapa aishi kimatatizo, kidhiki dhiki, ni makosa. Kwa hiyo tutajitatua vipi? Qur'ani imetupa njia gani ya kujitatua? Ni njia ipi ambayo Qur'ani au manhaji ya Uislamu imetuletea sisi tuifuate tuwe hatuna dhiki? Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laisa minna man lam yahtamma bi umuri almuslimin, si katika sisi yule mtu ambaye hana hamu na maisha na mambo ya Waislamu wenzani wake. Huyo si wetu, huyo si Muislamu. Huyo mtu ambaye yeye ni selfishness, yuko kivyake, mambo yake, maisha yake, huyo si wetu. Angalia, salatul jamaa tafdhulu min salati al-fardhi bi 27 daraja. Kwa nini? 27 point. Swala ya peke yako ni point 5 tu, leo unapata 27 point. Hebu falsafa yake ni nini? Kukusanyikana tu bure bure? Ah, si kweli. 27 point falsafa yake ni kwamba ile jamaa ilete kujuana, watu wafahamiane mpaka matumbo yao. Jamaa inaswaliwa msikitini, ni wajibu kwa imamu ajue namba ya maratibu wake, ni wajibu, ni lazima imamu hapa ajue. Mimi msikitini kwangu, wallahi siku moja niko Mombasa, nilimtumia mtu pesa makosa, tuma mtu pesa ikaingia kwa mtu mwingine, nikampigia yule mtu simu, bwana, nimetuma hela makosa. Anaambia usifanye wasiwasi, mimi ni mchungaji, yuko Kisumu. Nikamwambia oh, basi kama wewe ni mchungaji, mimi pia ni mchungaji, kwa hiyo tumpatana. Ah, basi usiwe na wasiwasi, sasa hivi nitakurudishia pesa yako. Naam, yule mchungaji akanirudishia. Basi kuanzia pale tukaunga urafiki mimi na yeye, tukawa tuna marafiki sana, tuzungumza karibu kila siku kwa simu. Mwaka ukapita, tuzungumza kwa simu. Siku moja akapata safari ya kuja Mombasa. Sasa akanipigia, mchungaji bana, mimi wiki ijayo naja Mombasa, Naja Likoni kule kuna mtu anakuja kumtawadha, anakuja kuvishwa upasta, Mkristo mwingine. Basi nikija tuonane, nikamwambia sawa basi ukija niambie. Akija nikampokea, nikakaa naye nyumbani kwangu siku moja, alafu akaenda zake Likoni. Basi wallahi wakati amekuja mara ya kwanza tumeonana, baada ya salamu nilimuuliza swali moja. Baada ya salamu tu swali la kwanza nilimuuliza, hivi pasta, kule kanisani kwako una waumini wangapi? Waumini wako ni wangapi? Basi na yeye hakwenda east, hakwenda west. Anaambia mimi kanisani kwangu nina waumini 47. Iko kichwani. Ana waumini 47. Hiyo ndiyo hali ambayo misikiti yatakiwa iwe nayo. Kwanza kuwe na society msikitini. Mwenyezi Mungu anapotwambia wa'tasimu, anapotwambia wa'tasimu, wa'tasimu masdari yake ni isma. Iletee pale ni ya zaida. Si ndio ustadhi? Wa'tasimu maana yake ni isma. Isma maana yake ni hifadhi. Maana ya neno isma ni hifadhi. Sasa Mwenyezi Mungu anapotuambia wa'tasimu, atuambia jihifadhini kupitia kushikana, au shikamaneni. Katika kushikamana mutapata hifadhi ya umaskini, ya elimu, ujinga utaondoka kwa nini, afya, sayansi, teknolojia. Unajua ulimwengu hivi sasa wapelekwa na magurudumu manne. Magurudumu manne ndio yanapeleka ulimwengu. Gurudumu la kwanza ni elimu. Gurudumu la pili ni siasa. Gurudumu la tatu ni sayansi. Gurudumu la nne ni teknoloji. Juzi kati tu wakati wa corona kule Mombasa sisi huku Magufuli, Mungu amlipe, kidogo alikuwa tight, lakini kule kwetu kulikuwa na corona iko. Basi tumeswali kisayansi. Kuswali kisayansi vipi? Ni social distance. Sisi ni takarabu kwenye swala, sio takarabu takarabu, sio? Lakini sisi kule tuliswali tabaadu. Step mbili ndio mtu mwingine abaki akae step mbili kisayansi, kwa sababu ndio tiba ya corona, watu wasishikane. Sasa ulimwengu wapelekwa na vitu vinne, na vyote sisi hatunavyo. Wa'tasimu maana yake ni kwamba tushikamaneni. Katika kushikamana kwetu kutapatikana hifadhi ya kiafya, hifadhi ya kielimu, hifadhi ya kisayansi, hifadhi ya kiteknolojia, yote tutakuwa nayo. Lakini tukishikamana, je, tushikamaneni kivipi? Swali. Tushikamane, tufanyeni maandamano, tujazeni barabarani ndio tumeshikamana? Sivyo. Tushikamane vipi? Tushikamane ni kule kwenye salatul jamaa. Tafdhulu min salati al-fardh bi 27 daraja. Swala ya jamaa ilete kujuana. Kwanza ilete kujuana sisi kwa sisi. Na wallahi swala ya jamaa kama haitaleta kujuana, tutaingia kwenye kile kifungu Mungu asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Je, tuulizeni, swala hizi zetu zakataza mema, zakataza mabaya, zakataza munkar, zakataza fahsha? Hazikatazi, kwa sababu haziko hai. Maana ya swala tanha anil fahshai wal munkar ni mimi nakujua wewe mpaka utumbo wako. Najua una watoto wangapi, najua una dhiki gani, najua nakusaidia vipi, najua wanisaidia vipi, ndio kesho kutwa ukienda kufanya baya na uwezo kukabili. Alakhi, vipi wewe? Imekuwaje tena, mbona nasikia habari zako hizi? Kwa sababu twajuana. Lakini hivi sasa mimi naweza kuambia nini wewe? Utaniambia bwana, be yourself. Be yourself. Angalia, wachana na mimi. Hizo ni internal issue zangu. Tunaingiliana mimi na wewe. Na ni kweli, huwezi kuniingilia kwa sababu tujuani. Sasa swala itakataza vipi? Haitoweza kukataza. Sasa ni hivi kwa haraka haraka, baada dakika tatu. Wa'tasimu tuitumie. Na wa'tasimu ndio guideline yetu katika masala ya uchumi. Wa'tasimu ndio itakayotutoa sisi. Wa'tasimu ndio itakayotubadilisha sisi. Wa'tasimu kwa muda wa miaka miwili Mtambani hii yabadilika. Wallahi wa rabbil maabud.
Baada ya miaka miwili wewe huna stress ya fees. Zaa tu msikiti na kulipia. Baada ya miaka miwili hakuna stress ya fees. Kitu cha kwanza tunakwenda kwenye fees, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Ni wapi basi njia? Waatasimu ama salatul jamaa. Jamaa ile tushikane vipi? Tushikane ni kwanza kuwa na register hapa msikitini. Imamu uwe na register, uhakikishe una namba maratibu wako. Hapa tunaswali Ijumaa watu wangapi? Kwa mfano watu 1000 wote wawe recorded, watu 1000. Kila mtu 1000, kila mtu kwa siku analeta shilingi 2000. Calculator haraka haraka, nataka calculator. Toeni calculator mfanye hesabu mara moja. Kila mtu awe aleta kwa siku shilingi 2000. Kwa mwezi bei gani? Watu 1000. Fanya calculator haraka haraka. Muda umeisha. Naam? Milioni kwa siku. Naam? Tutapata milioni 2. Tutapata milioni 2. Wanafunzi nataka hesabu haraka upesi. Kwa siku watu 1000 wakitoa shilingi 2000, tutapata shilingi ngapi? Milioni 2. Kwa mwezi mmoja shilingi ngapi? Milioni 60 kwa mwezi. Hiyo ni society ya watu 1000. Sisemi ni misikiti yote ya Dar es Salaam, sisemi ni Waislamu wote. Tieni akili. Halafu mnakuja kusema Mungu akutujalia. Hakuna Mungu kujalia. Ni milioni 60 kwa mwezi mmoja, mwaka mmoja. Nipe haraka haraka, mwaka mmoja. Milioni 720. Miaka miwili bilioni 1, bilioni 1.440. Hiyo ni society ya watu 1000. Wallahi akifuatwa tajiri yoyote na yeye anaweza kutoa bilioni 1, na yeye kisha akawa mbele, mimi ndo nitaongoza kwa sababu nyinyi pesa nyingi hamziwezi, nyinyi hamjui mipango ya uchumi, nyinyi. Sio hivi sasa utoke na makoti yako kama ustadhi uende kwa matajiri. Matajiri washatapeliwa sana, washaibiwa sana, washanyang'anywa sana, wanaona maustadhi wezi, wanaona ombaomba wezi. Umeenda na shida zako hakuelewi, wewe una shida kwa ile lakini hakuelewi. Lakini hebu niambie, society ya watu 1000 mmechukua bilioni 1 na 1.4 b, wallahi na yeye ataweka kama moja kama mbili. Tuna matajiri wangapi ambao wanaweza? Serikali yenyewe bwana, tumekuja msikiti wetu Mtambani huu hapa, tuna society yetu tumetengeneza, tuna bilioni 1.4 hapa, na miradi yetu ni hii, mshamchorea. Tuna moja tutakufanya, tuna mbili, tuna tatu, tuna nne. Tumejichanga bwana, miaka miwili tuna pesa zetu hizi hapa. Sijui mwanielewa jamaa, naeleweka bwana? Pasua kichwa peke yangu. Mimi ninapoenda huwa nazungumza masala haya, wallahi wa rabbil mabud. Siku moja gavana ule Mombasa Joho zilimshinda, akanyanyuka akaniambia, jamani, huyu kijana anayozungumza huyu leo tutayasikiza. Akatoa milioni 1 Kenya money, mimi niko tayari kusupport hili. Wallahi baada ya hapo ndo niliambiwa hapa msikitini wewe usije tena. Yani. Wallahi billahi, badala ya kusema huyu kijana Ijumaa hii yake imezaa milioni 1, basi sisi tutafanya bid'a kwa wiki moja, tutafanya Ijumaa mbili. Duniani inaonekana kuna bid'a kule imeanza mpya kwa sababu Ijumaa tumeziona zina manufaa, imeleta pesa hii, na kuna mipangilio kabambe mpaka mtu mkubwa. Joho ni mtu mkubwa, Joho ni mtu amezunguka ulimwenguni, mtu kichwa kile, asema hapana, huyu akatoa bwana milioni 1. Ndio mwanzo walikaa chini maratibu wale na nini na kamati, wakaona kama vile ninapewa mimi, wakatuzungumza masala ya society kama hivi, kisha watasema ya Rabbi, Mungu hajatupa, Mungu haja nini. Kwa hiyo tukifanya hivyo, wallahi kwa muda miaka miwili, okay, twende shilingi 2000 kwa muda miaka miwili, wewe utakuwa umetoa ngapi individual? Shilingi 2000 utakayotoa wewe kwa muda wa miaka miwili, tukupigie hesabu wewe pesa yako utakuwa umetoa shilingi ngapi? Ile bilioni 1.4 ambayo tumekusanya, Wewe peke yako individual ile 2000 yako ni sawa umechangia shilingi ngapi? Za kuwa hebu nipeni hesabu yake. 2000 kwa miaka miwili. Naam? Milioni 1 na ni ngapi? Ni milioni 1 lakini ni ngapi wewe rafiki yangu umezitezea katika maisha yako kuanzia ushike pesa? Milioni 1 na laki nne ngapi? Na mpaka sasa hivi unaambulia mkate na maziwa tu maisha yako. Milioni 1 na laki nne ngapi wewe katika mkono wako ushazipoteza kuanzia uanze kufanya vibarua na kushika fedha? Leo milioni 1 hii na laki nne utakaoileta hapa kwa muda miaka miwili, wewe oa tu, msikiti utakusomeshea watoto, sio unielewa? Na wallahi ikifika muda wewe utakuwa waswali, ukimaliza kuswali mwisho wa mwezi unakwenda kuongea na ukuta ATM, msikiti wa kuwekea monthly pesa yako, kwa sababu msikiti utakuwa na majumba, msikiti utakuwa na poti, msikiti utakuwa na meli, msikiti utakuwa ndara ndara, kwa sababu watu wa uchumi wako, wafanyabiashara wako, wasomi wako, matajiri wako ambao waweza kutuendeleza. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Tuko tayari sisi kuanzisha hii program hapa Mtambani? Wakati umeisha, tuko tayari jamani? Naam? Imamu, tuko tayari? Utakaa na kamati yako na wenye msikiti na kila kitu, maana msikiti na wenyewe. Na ndio kazi za misikiti. Wallahi kama ni kuswali tu hapa jamaa, wewe nyumbani kwako pia na mke wako jamaa, uweze piga. Jamaa nyumbani kwako na mke wako unaipiga fresh mbona? Kama jamaa atakuwa haizai haya tunayosema, huenda tukapata laana 27 badala ya daraja 27. Jamani, hatari haya mambo ya kimungu. Inshallah wakati hauturuhusu, nafikiri tukomee hapa. Tukipata wakati bado ni masala muhimu yafaa tuhamasishane, tutoane takataka kwenye kichwa. Maana bado hata sijazungumza kitu. Niliyopanga kuzungumza hata sikuzungumza hata moja. Ni hamasa tu imenichukua. Kwa inshallah tupata wakati bado utakuja tu drill tena mpaka tuelewe twazungumza nini, ni kitu gani tunataka tuanzishe. Sawa sawa inshallah.
Nadhani tuadhini kwanza, kisha tuingie katika uwanja wa maswali.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله